Mauti. Mwana wa Mungu, siku zote adui hapendi tufanikiwe. Adui hapendi mipango yetu ikazae. Sisi tuliopangiwa mema, mara nyingi yeye anapanga mabaya. Sisi tuliokusudiwa mambo mema, yeye adui anatukusudia mabaya. Sasa ni zamu yetu jioni ya leo kukataa hii roho ya mauti na kumrudishia yeye ya kwamba ikawe kwake pia na watoto wake na kazi zake na familia yake. Sisi kwetu yatosha. Haleluya. Yesu asifiwe. Ikiwa adui amepanga mabaya juu yetu, mwana wa Mungu, mimi na wewe sio watu wa kwanza. Alikuwepo mfalme aliyewapangia watu mambo mabaya Wayahudi, hata akawatakia ya kwamba wauawe kwa sababu wamekataa kufuata lile alilolikusudia. Na mara nyingi adui analeta hata wazo, ili ukilipinga lile wazo ni sababu ya yeye kukuzofisha ufuate yale anayoyataka. Na hakika ukiyafuata yale anayoyataka, si kwamba utakuwa salama. Hapo ndipo utakuwa na ile mauti ya milele kabisa. Haleluya. Kumbe ile mipango anayotupangia sisi tunaenda kuigeuza jioni ya leo ikawe kwake na familia yake na mambo yake yote.
Amen.
Wayahudi wakapangiwa kuuawa. Ukitafuta dhambi yao kubwa ilikuwa ni mbinu ya adui kujinufaisha. Lakini ngoja nikwambie mwana wa Mungu, jioni ya leo ukiamua kukataa ule mpango aliopanga adui, ukasimama na neno la Mungu, ukageuza haya maombi yayo kwake, hakika mauti itatoka na mpenyo utaonekana katika mambo yako yote. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, shetani kuomba hawezi, kufunga anaweza. Anaweza mkashinda na njaa tu vizuri, lakini mwambie sasa twende mbele za Mungu. Kuna mahali nguvu inamwishia, lakini sisi tulio wa Mungu tukitaka kuchoka, nguvu ya neno inatuhuisha, tunaendelea kumwomba Mungu, ndipo hapo inaonekana mipaka ya kwake na sisi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Twende tusome Esta 3 mstari wa 5. Tuione mipango mibaya ya adui dhidi yetu.
Esta 3 na mstari wa 5, neno la Bwana anasema, hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Haman alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Unaona, huu ni mpango kamili wa kuangamiza. Amekaa na akapanga ya kwamba nikiweka sharti hili, mfalme akalitia muhuri, lazima nitafanikiwa na Wayahudi watapungua, Wayahudi kadhaa. Maana yeye alikuwa ni adui wa Wayahudi na mipango yake ilikuwa ni mipango mibaya dhidi yao. Ashukuriwe Mungu, Wayahudi hawakuikubali ile mauti waliopangiwa. Haleluya. Ndio maana nimekwambia kwamba adui anaweza kupanga, lakini wewe unayo nafasi ya kupangua kile alichokipanga na ukakigeuza kikamrudia yeye. Haleluya. Usikubali mpango wa adui ufanikiwe kwako. Haleluya. Swala ni kukataa.
Amen.
Twende tusome Esta yoyo 4 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Mordekai, amejua mpango wa adui Chungu. Kwa nini sasa mimi nipate hasara na watu wangu? Kwa nini sisi tufe? Je, ni halali kweli Mungu kutuacha kwa ajili ya hii amri? Hata mauti katajwe kwa Wayahudi wote. Mordekai alikataa, akalalua mavazi yake kwa uchungu, akaanza kutafuta namna gani ya kupangua ule mpango uliopangwa na adui. Jina la Bwana libarikiwe. Mwana wa Mungu, haikuwa rahisi. Ni rahisi kusoma na kusikiliza, lakini ukiangalia ule mchakato wa ule waraka ya kwamba Wayahudi wote sasa ni wakati wa kuangamizwa, walikuwa na hali ngumu. Lakini angalia mpango ule unakwenda kuvunjwa kwa nguvu ya maombi. Ameamua kuinuka na kwenda kutafuta namna gani mfalme anaweza akatusikiliza ya kwamba hatutakiwi kufa sisi. Kwa nini mabaya yakusudiwe kwetu? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anaenda kwa Esther ambaye ana namna ya kuweza kufika malangoni kwa mfalme ili mfalme aweze kubadilisha zile nyaraka ya kwamba Wayahudi wasiuawe, wawe salama. Jina la Bwana libarikiwe. Yamkini hata wewe ziko nyaraka adui ameandika, wala zisikuvunje moyo, wala zisikunyime amani. Waweza kuchukua huo waraka na kusogea kwa mfalme wa wafalme, mwambie haya maandiko Baba, jioni ya leo hayanistahili mimi kuandikiwa hukumu ya kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mordekai akabeba ule waraka, anawapa wafanyakazi wa pale wamfikishie Esther. Esther alitaka kutiwa hofu. Ukiendelea kusoma, akaanza kuleta maelezo kama vile mimi na wewe tunaweza tukaleta maelezo tukiambiwa iko roho ya mauti ndani yetu, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye afya, mauti kwenye kazi. Badala ya kuchukua hatua ya kwamba twende kwa Baba anayeweza kuiondoa mauti, tukaanza maelezo, isingeweza kumsaidia Esther. Anamwambia Mordekai ya kwamba siwezi kwenda kwa mfalme, maana sijui nina siku 30 sasa na wala sina ratiba, maana kule unaenda kwa mipango na oda. Haleluya. Lakini Esther akawa amesahau ya kwamba yupo Mungu mwenye kuvuruga majira, mwenye kuondoa yale yaliyokusudiwa mabaya kwa wakati wowote, maana yeye ndiye Bwana wa majira yote. Anafika mjomba wake anamwambia Esther, hata kama utakataa kwenda kwa mfalme, usifikirie wewe utapona, eti sisi tutaangamia. Mjomba wake hakuwa na imani, alijua ikiwa hii mauti si ya Mungu haiwezi kutupata. Akamwambia usipoenda, Mungu atatafuta namna nyingine ya kutuokoa na hiyo mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Esther anaandika tena waraka, unamrudia mjomba wake. Mjomba anajibu tena waraka akiwa amekataa kupokea hali ya mauti juu ya Wayahudi wote. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Mungu, pale ilikuwa ni kukaza msimamo na kumwamini yupo Mungu. Ikiwa sina hatia, maandiko haya yaliyoandikwa hayanihusu, maneno yanayotamkwa si kitu kwangu. Yuko Bwana awezaye kuniponya na hiyo mauti anayoikusudia adui kwangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Esther akauelewa ule waraka. Sasa alipouelewa, anaamua kukubali ya kwamba sawa, mjomba wangu, nimekubali, ninaomba sasa nisindikizwe na maombi ili niweze kupata mpenyo wa Wayahudi. Haleluya, haleluya. Nafasi au mpenyo ulionekana kwa maombi, yakaamuliwa maombi ya kufunga, watu wasile wala wasinywe siku 3. Kumbe hata sisi tuliojiwekea mipango, mauti haina nafasi kwetu tena. Haleluya. Tumefunga, tunaendelea kumwomba Mungu ili Mungu aiondoe hii mauti katika vitu vyetu, maisha yetu na kwa vizazi vyetu milele yote. Adui akafe yeye na ile mipango aliyotupangia. Haleluya. Usiogope. Esta aliandikiwa, na wewe hayo ulionenewa ni ya kusimama, na Mungu anaenda kuyafuta, na historia inabadilika, na meza tunaipindua. Badala ya kufa sisi, anakufa adui, inakufa mipango yake, linakufa lile alilolikusudia kwetu. Yupo Mungu awezaye yote katika yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Esta 4:16 mstari.
Esta 4:16, neno la Bwana linasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo wa Mungu una nguvu kupita mamlaka iliyo kwa mfalme. Haleluya. Uwezo wa Mungu ni mkubwa kupita hiyo mipango adui aliyokupangia. Haleluya. Wala isikutie shaka, maana yupo Mungu anayeweza kubadilisha majira yale uliokusudiwa wewe mabaya yakageuka mabaya hayo kumfuata adui. Ukisoma Esta 9 unaona ni jinsi gani Mungu anajibu yale maombi. Wakati anawaambia kuomba, kuna wengine huenda hawakuamini kama leo sisi tulivyo. Tupo wachache sana, hata robo hatujafika, lakini ninaamini kwa maombi yetu mauti itaondoka mahali hapa, mauti itaondoka kwenye mipango yetu, mauti itaondoka kwenye kazi zetu, mauti itaondoka kwenye huduma yetu, mauti itaachia hicho kipawa kwa jina la Yesu. 9 mstari wa 2.
Esta 9 mstari wa 2, neno la Bwana nasema, siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mijini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale watu waliowatakia hasara.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale Wayahudi sasa, yale maombi yanajibiwa. Utaenda kusoma kwako. Angalia, waliokusudiwa kufa wamekusanyana ili waue. Haleluya. Tuliokusudiwa kukosa baraka, ni muda wa kukusanyika tudai baraka zetu na tubarikiwe siku zote. Neno la Mungu linasema si leo tu, ni siku zote za maisha yetu, ukikiwa tutamwandama huyu Yesu. Unaweza ukasoma mstari wa 16 tukaona, wewe mwingine utaenda kusoma sura nzima.
9:16. Nao Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme walikusanyika, wakazishindania maisha zao, wakajipatia raha mbele ya adui zao, wakawaua waliowachukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sijui wao Wayahudi walikuwa wangapi, lakini hapa wametajwa wale waliouliwa na Wayahudi walikuwa watu 75,000. Lakini ngoja nikwambie, si kuuawa tu, mfalme alianza kumuuliza Esther ya kwamba baada ya kuwaua hawa unataka na nini tena? Haleluya! Hakuishia tu kwamba ninaenda kukulipia kisasi kwa adui yako, lakini unataka nini kingine baada ya kulipwa kisasi adui? Bwana apewe sifa. Usinyamaze jioni ya leo. Ikiwa unataka kuigeuza hiyo mauti kwenda kwa adui, hebu sema na kile unachotaka Mungu akutendee, isiwe kuwaua tu, ikawe na kufufua hizo baraka, hiyo kazi, hiyo huduma, hicho kipawa, chochote ufanyacho, mwambie Yesu, ni zamu yangu leo, maana nimejikabidhi kwako, maana nimekimbilia kwako, sina Mungu mwingine. Mipango yangu adui aliyokusudia kuiua, ninaomba ikafufuke leo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi wakati baba anasogea hapa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya neno ambalo ni msingi wa maombi yetu jioni ya leo.